Unajua mtu kweli
Umesema hapa lazima ulale na?
Lazima ulale na kisu ama rungu.
Eh. Uko na irungu hapa?
Ah, mtu anaweza kutokezea tu usiku. Ah, tuko na rungu Mm.
Ah. Okay. So kae na hapa ndio ni avoid your light. So kisu ni ya protection, eh?
Ai, hapa unaweza shtukia tu usiku watu iko somewhere here.
Ah.
Yes.
Okay, so hebu niambie story yako, mama. What happened? Why are you here? What led you here?
I was in 2020 I had nini, I was given the presidential award, nini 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 nini, but ni vile walichuja watu kwa ofisi, so I was among the five that were left in the office.
As the presidential office?
No. Nini, Nation.
Nation.
So venye tuliachwa, hiyo kazi ikanisumbua, yaani unaona watu wakikufa hiyo time ya COVID. So ndo nikabaki kwa ofisi and then I was diagnosed with depression.
So what are you specialized in? What did you like?
Health.
Health. Can you just explain?
Oh, I was a health reporter.
You're a health reporter.
Based on my history, babangu pia ni clinical officer. So that was my knowledge. Nili understand venye babangu anafanya kazi, hata mimi nikajifundisha hapo. Yes. So I was a health reporter. Ile time ya COVID hata nani alikuwa ananiitanga Mutahi.
Mutahi Kagwe.
Kagwe. Nasibo. Nasibo.
Nasibo.
Yeah, that's what I specialized in. And then after I was diagnosed with, kuna siku tu nilikaa hivi kwa ofisi na nikasema, "Hey, mimi nataka tu kukufa, nataka tu kukufa." Ndio nikaadmitiwa Chiromo Hospital. Ndio nikaanza kupatiwa antidepressants. Yes, until nikaenda mara ya kwanza, nikaenda mara ya pili, mara ya tatu ndo nikasema nikaquit kazi.
So you were working as a health officer, as a Health writer.
A health writer.
And what really led you here? Like, why did you decide to come here? Tell me about your education history.
Sasa venye ilikuwa My education history. I went to State House Primary hapa tu.
You went to State House Primary?
And then after that I went to Maryhill. Ile time in Maryhill ilikuwa Maryhill. Right now kuna sijui how many national schools. That time ilikuwa only 16 national schools. I performed well. I went to Maryhill and then I was called to Keele University kwa UK. Babangu akasema, "Hey, ni expensive." So when I got a scholarship ya kumsaidia kidogo, not full, not full scholarship, but partial, No, partial scholarship.
Ya kukusaidia ama kusaidia baba?
Ndio akakubali nikaenda University of Central Missouri. Nikasema broadcast and communication, communication and broadcast journalism. Yes.
So you came back with all this knowledge after 4 years, 5 years?
Yes. No, I went there for 3 years. When I came back, nikakam nikaanza internship at Media Max. So venye nilianza tu internship, after 2 weeks they were like, "Ah, huyu si wa intern." Nikapatiwa job. Hapo ndo nikaanza kazi Media Max. Then I went to Standard. Then I went to, I've never in my life applied for a job. Ni ile tu mtu anaona tu kazi yangu ananiita.
Hold on. Go.
Yeah, so I'm saying I've never applied for a job in my life. My internship,
So you've been lucky. Internships and then you get a job.
Yes. Hata Nation liliambiwa kuja kesho asubuhi, mi I think I'm going for an interview, nimejiprepare, nimekuja na makaratasi, naambiwa hey, naambiwa ndio hii desk yako.
So how was the experience Nation? Nini exactly ilichangia wewe kutoka Nation?
Nation ilikuwa ni depression. For real. At Standard, nilitoka Standard juu nilikuwa na mimba na sikuwa naweza, walikuwa wananipa pesa kidogo ndo nikatoka. So venye niliitwa Nation, I was more than happy and I was paid more than everyone. I was being paid 100,000 plus.
So in 2021, then in 2020, then you got a COVID, hii job ya COVID as a health
20. At that time, unajua hiyo time ya COVID, everyone was dying. Hiyo time mtoto wangu alikuwa ananikimbilia, namwambia, "Ah, ah, lazima sijui nifanye nini, ni sanitize kabla nishike," na yeye understand. She was like, what, 3 years at that time. So mtoto wa 3 years utajaribu kumexplainia ni kuna disease inaitwa COVID, ni kujispray kwanza ndio umhug. Yeye hataki, anataka kuhagiwa kwanza. So I think in 20 venye sahii ako na baba yake.
I was almost asking where is he now?
Ana ako na baba yake.
How is the feeling kukaa bila yeye?
Inauma sana. Because babake, nikimpata babake hakuwa active. In fact, babake alimjua tuko barabara. There was niling'ang'ana mpaka tukaishi Kilimani. So venye alikuwa ameenda kucover story. He's a very famous person. I don't want to mention him.
He's a journalist.
Yes. Very famous. Sasa venye alitokelezea hivi kwa barabara, mtoto amemgandia, anashangaa. Ai. Yeye anamjua, ameona pictures, but anashangaa ni aje huyu mtoto amenigandia. Hapo ndo wakabuild relationship. So sahii ako na yeye.
Na mbona hakukusupport time uingie kwa media wewe? Because now you are think, like you could feel that things were going the wrong way, eh? And you already depression ishakuwa ishaanza kuingia. And as a man I think kuna ile feeling tunakuanga nayo ya
According to his understanding, anaona ni kama ni kitu ya yani depression bado watu wajuangi ni nini. Yeye anaona ni kama nimechekelea some type of disease.
What do you think the child is doing now?
She's very fine. She goes to Makini school.
Oh, it's a she.
Yeah, she goes to Makini school. She's in grade 2. She's fine.
Do you see her?
But ile mapenzi ya mama haiko. That is what hurts me. I'm sure kuna mahali anakaanga hivi anasema ki mama yangu. She's very fine. She eats well, she sleeps well, she goes to school well. But hiyo yote bila mapenzi ya mama, I think inamuuma. Na pia mimi ningekuwa the same thing if I don't have my mother with me. Afadhali nikae na mamangu nikule githeri kuliko I eat pizza, I eat whatever.
What hurts you the most in life?
The fact that siko na mtoto wangu, that hurts me.
That's the only thing that hurts you the most.
That hurts me the most.
How is life kwa streets?
Ha! Ni ngumu.
What's the most challenging thing? What's the difference between siku yenye ulikuja na now that umezoeana na streets?
Now, the fact is, unaona huyu Masha venye nakaa na yeye? Anaweza ni treat venye nataka juu anafikiria I have nothing. That what hurts.
Yeye ndio mzee wako sasa.
At least ningekuwa na option, naweza toka na niende kama nimeendanga, but anaona kama yeye ananiprovidenga kila kitu, so ananitreat venye nataka. That's not fine.
What do you miss the most?
Independence.
Being independent.
Ile you can just decide, unaamka unaenda hivi, unaenda hivi. You decide to go to Karen Mall, you decide that that lack of independence because you don't have financial stability. So mtu anakutreat venye nataka and so be, na pia wewe huwezi jitreat venye ungetaka. You have to rely on someone.
How much do you get around the streets?
Kazi inakuanga Monday na Friday.
Ni kazi gani?
Monday na Thursday, sorry. Kazi ya kwenda kuchimba. Then ukuje upime.
Kuchimba hiyo kuni kutaka maplago, machuma.
Plago, Ndio ukuje tena upime.
So from journalism to doing street recycling.
But again, from that nini nimelearn vitu mingi. Unaweza toa takataka yako na najua how unaishi. Very simple.
Unaweza toa?
Wewe unaweza toa takataka yako unipatie. I will know how you live. Mnakulanga ugali, mnakulanga githeri.
Oh, so nikikupea takataka yangu ya nyumba, unajua vizuri venye naishi.
I can tell how you, Najua venye unaishi. Unaweza niringia hapa lakini nitajua venye unaishi.
So unaweza kuja kuchukua takataka kwangu, but then deep inside wewe kama mwenye amekuja inaitwaje umehitaji Kuchimba.
Kuchimba.
Wewe kama mwenye amekuja kuchimba tayari you know how my life is.
I know. Kwa nyumba.
You know this guy is sick.
Kujifanya.
Huyu msee ni mgonjwa.
Yes. Kama kuna mahali tunaendanga tunatoa adult diapers, unajua hapo kuna mlemavu. Yani there's a very different things you can tell from just takataka ya mtu.
How are you health wise?
I'm fine. I'm a bit nime lose weight. You know, kumbuka venye nilikuwa nimenona. Yes. Other than that, I'm fine. I thank God. Sijashikwa na pneumonia. Navaanga tusweta tuwili ndio nijifunike.
Hii environment, you can't tell me that hujashikwa na pneumonia.
Imagine sijashikwa na pneumonia.
How long have you been here?
Lakini what happened ni ukiwa mgonjwa itabidi uende.
Oh, see.
Not ile usi. Kuna usi tunaendanga. I had to lie. Inaitwa swab.
Inaitwa?
Swab.
Swab. Swab. Oh, si inajiita swab.
Hiyo ni ya Street workers.
Oh, lazima udanganye ndio upewe health ya street workers. Okay.
So unaenda unasema, "Hey, mimi ni malaya. Oh, mnadumiwa mara," yani you have to lie ndio.
Oh, unasema wewe ni malaya, mnakulana mara ngapi nini?
Mm.
So hata kama mjakulana lazima tuseme mmekulana.
Eh, kama tunaenda na masha kadanganya ni gay ndio upatiwe hiyo kadi.
So you have to
Sasa huko unaenda unapata, oh, ni free kila kitu, dawa, nini nini nini, na hiyo uta access hapa kwa level 4 hii government nini hospital, uta access hapo, ni easy ya kupata hapo kila kitu.
Haiko hapa Kibera?
Iko hapa Kibera.
Olympic hayani?
Mm-mm. Hapa karibu na Equity hapa tu 42.
Okay. Ungepewa chance kwa hii life. A second slight chance. Hao ni wa Kenya. If someone would give you a second slight chance, because unakaa mrembo. I can already see through the smile. If one person will give you a slight opportunity, what would you do with it? Or which one would you want to?
I wouldn't want to go back. The one thing mi najua ni kuandika. Naweza andika hata kama nimelala. That is what I want. Nirudi ndo nikuwe able kuprovidea mtoto wangu. That is all. Nataka kukaa na mtoto wangu venye tulikuanga.
So you want to go back to your normal life. How long do you think it can take you to go back to normalcy?
Maybe 2-3 months. Once I finish therapy, yes.
How long can you stay away from drugs? If you decide that now you want to stay away from drugs, how long do you think that will You can manage?
Even a month. I can manage.
So you'll like someone to take you out of here?
I've done it. Yes.
Someone can just come and take you out of here, and then you're sure you'll survive for the 3 months. You promise?
Even my friend was here the other day. Akasema nataka kuanza twende Mombasa. Nikae tu Mombasa. Na huko Mombasa pia nani? Si ndio kuna starehe?
Mombasa Sunday.
Yes.
Okay.
But I can survive for 3 months. Utaona hata ukirudi utapata niko brown na nimenona.
I mean, I wish manzi ningekuona before. Do you have any picture yako before?
Hold on. We can just
Pause it. Okay, hold on.
Pause and then